Na Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusu mashambulizi ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta dhidi ya mpango wake wa mfumo wa afya wa SHA, akisema kuwa mpango wa sasa wa Linda Jamii ni bora zaidi kuliko ule wa Linda Mama uliokuwepo chini ya Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, tofauti na wandani wake, Rais Ruto amejiepusha na kumshambulia Kenyatta, badala yake kueleza tofauti tu ya mpango ama mipango hii miwili. Ibrahim Karanja sasa anaarifu kwa kina.
Ikiwa ni siku chache tangu bosi wake wa zamani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuchana mpango wake wa SHA, Rais William Ruto amejitokeza kwa mara ya kwanza kumjibu mtangulizi wake.
Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better. And therefore, it is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting mama. It is targeting Jamii, mama plus the children plus the household.
Ruto ambaye tangu Ijumaa amesalia kimya na kuwaacha wanajeshi wake kumjibu Kenyatta, leo akisema mpango wake wa Linda Jamii ni bora kuliko Linda Mama. Hata hivyo, kinyume na wafuasi wake pamoja na wanasiasa wengine waliomjibu Rais Kenyatta kwa kiburi na majigambo, Rais Ruto alikwepa kumshambulia Kenyatta na badala yake kuutetea tu mpango wake.
Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program, which was an improvement from the Linda Mama program.
Under your leadership, 26.5 million Kenyans have registered to the Social Health Authority, with Kajiado County, and the governor is here, over 470,000. When in the previous administration, under the former NHIF, it was only 7 million. So from 7 million to 26.5 million, you'll tell us which one is transformative in the health sector.
Ibrahim Karanja, NTV.
Plus Umma University plus Kenya.